Lakini wakati unaondoka huku kuliibuka mvutano baina yako wewe na klabu yako ya Simba, pengine umemalizika kabisa, maanake tunajua umemalizika, lakini ulimalizika kabisa, na hivi sasa hata mazungumzo na viongozi wa Simba ya kawaida.
Unajua unapoondoka kwenye timu afu inakuhitaji lazima migogoro iwepo. Lakini inafika stage kwamba lazima wakubali kitu ambacho nakiamini mimi hapa. Mimi ndo nina maisha yangu, kwa hiyo siwezi kutaka vile wanavyotaka wewe. Mimi katika ndoto zangu za maisha naangaliaga mbele, siangaliagi hapo nilipo. Nimecheza Simba miaka 3. Kwa upande wangu mimi labda sijaona kitu ambacho nakitaka. Sijaona ni mafanikio ambayo nataka zaidi. Tanzania wananijua, kwa sababu natafuta wanijue Afrika. Lazima nisogee mbele. Kwa sababu nilijua hawajui kitu gani mimi natafuta, lakini wameenda wameelewa, kila kitu kimeenda vizuri.
Na pengine kucheza nje ya nchi imekupa tofauti gani, exposure ambayo umepata kuelekea mchezo na Malawi, utaona kitu tofauti pengine?
Kucheza nje ya nchi, mimi napenda kwanza kuwashauri wa vijana wenzangu watoke wacheze nje ya nchi, kwa sababu nje ya nchi inakupa uhuru na kujiamini.
Huyo ataongea.
Unajua unapoenda nchi kama South Africa, alafu unacheza sehemu kama Joburg, mtoto anakujua, anakuamini, maana kazi yako unafanya ni nzuri. Kwa hiyo siku yale mambo ya South Africa au nje ya nchi ukija ukihamishia kwenye nchi yako unafanya kitu kimoja kizuri.
Wasalimia hata Watanzania, waambie tu jamani, mambo.
Kama kwetu tunatoka wachezaji 10 20 kutoka nje ya nchi tunakuja kufanya hapa. Tunafanya kitu kimoja kwa sababu tunakuwa tunajiamini. South Africa kama mimi juzi nimecheza mechi na Kaizer Chiefs, ni timu kubwa na nimecheza dakika zote 90. Kwa hiyo sidhani kama baba anacheza mechi na Kaizer Chiefs wanapocheza mechi na Malawi hiyo initie pressure, hapana. Zaidi nahamisha kule naleta huko nyumbani.
Banda, mimi na swali moja tu. Umekuwa regular player kwenye timu yako ya Baroka tangu ufike, na katika mechi ambazo umecheza mpaka leo unaongoza ligi, unafikiri nini siri ya mafanikio na ukiwa umetoka kwenye nchi ambayo haina CV nzuri kisoka?
Kikubwa ni kujiamini. Yaani mimi napenda kuambia tu kikubwa ni kujiamini. Unajua mimi katika maisha yangu nakuwa najiamini sana na mimi siogopai kufanya maamuzi ambayo watu watanichukulia tofauti. Mimi nimeenda South Africa watu hawakuelewa. Lakini kwa nishajiamini, nilikuwa nishajiandaa kwamba naenda kucheza ligi ya South Africa. Na sikuenda kwamba naenda kutembea. Naenda kucheza. Sasa mimi naenda na sasa South Africa nilikuwa natakiwa na Bidvest mwaka mmoja lakini nimekataa. Sidhani kama mtu mwingine angekataa. Lakini najua naenda kucheza Baroka, lakini baada ya mwaka mmoja nitaenda kucheza Bidvest kwa hela ambayo naitaka mimi na kwa kiwango ambacho nakitaka mimi. Nimejiamini na nimeenda kule, nimeenda vitu vyangu, ila nimeiga vitu vyao. Wana vitu vyao ni vizuri. Kwa hiyo mimi nimeiga tu, nimeongezea. Kwa hiyo mimi pale kwenye timu yangu nakuwa naonekana ni mtu tofauti. Yaani kama labda kama kuko sichezi Simba au wapi. Kitu yote ni kujiamini.
Unatazamaje nafasi katika ligi kuu ya nchi South Africa, timu yenu kwa ujumla sasa hivi na mkiwa mnaongoza ligi?
Sisi tunacheza kwa tuna malengo yetu. Unajua timu imeanza kushiriki ligi kuu mwaka jana. Ndio msimu wa kwanza. Na mwaka jana ilicheza playoff, ilitaka kushuka daraja. Kwa sababu mwaka huu aliingia ni mkakati mpya kwamba tutafute pointi. Sasa tunatafuta pointi 30 raundi ya kwanza. Ukishatafuta pointi 30 maana yake kwenye kushuka, yani kwenye playoff kushuka daraja au. Sasa kuanzia raundi ya pili tunaanza kutafuta vitu vingine bwana, kumbe tunaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunaanza kutafuta focus za ubingwa. Lakini sasa hivi hatuwezi kufikia sababu mechi bado. Kwa sababu kuna pointi tunazitafuta. Tukizipata ndio tunaanza hata kufight kwamba kumbe tunaweza.
Nafasi yako kuna kikosi?
Mimi nashukuru Mungu toka nimeenda pale nacheza first level na nimecheza mechi zote saba, dakika zote 90 bila kadi hata ya njano. Kwa sasa najua najisikia nimeimprove kuliko hata nilipokuwa Tanzania.
Unazungumzaje na waamuzi wa South Africa na waamuzi hapa, kwa sababu umezungumzia kadi ya njano katika dakika 90 mechi 7?
Yaani kiwe kiukweli kabisa. Unajua South Africa waamuzi wao wako serious kwa sababu hata ligi yenyewe inaonyesha sehemu nyingi. Kwa sababu mwamuzi wa South Africa asipokuwa serious maana yake anaharibu hata ligi ya South Africa. Ligi inaonekana sehemu nyingi. Kwa hiyo wapo serious kutokana pia kwamba ligi ya kwao inaonyesha kuliko sisi huku. Mimi napenda kuongea kitu cha ukweli tu. Si marefa huku kwetu hamna kitu. Yaani ni baadhi ya marefa ambao wako serious na kazi, lakini wengi wako serious. Na ndio maana ukuta ligi yetu sio bora. Tukienda kwenye mashindano na kwa sisi tunakusangia kwa hatufungi magoli au labda tunakuwa tuna kama tunaonewa, lakini hamna hiyo. South Africa marefa wako bora, ndio utakuta hata Baroka leo tumeshinda mechi za ugenini. Karibia mechi 4 ugenini. Sasa sidhani kama ligi ya kwetu Bongo kama sio Simba Yanga inaweza kushinda ugenini mechi moja, lakini sio kwa timu nyingine.
Timu yako ya zamani Simba inaongoza ligi tena ikiwa na idadi kubwa ya magoli, unawaambiaje au unaiambiaje?
Mimi siwezi kuzungumzia habari za Simba tena.